Hello guys, mambo vipi? I hope mko poa. Karibuni katika channel yetu pendwa ya TZ Fashion, channel ambayo ina deal na masuala mazima ya kuonyesha fashion design za mishono mipya ambayo inatoka, na siku ya leo nimeweza kukuandalieni aina mbalimbali ya mishono mizuri ya vitambaa na vitambaa ambavyo vimeweza kutrend katika wiki hii. Kwa hiyo siku ya leo tutaweza kujionea mishono mizuri ya kistaarabu, mishono ya heshima, kwa sababu nimepokea comment nyingi sana za mishono ya kistaarabu ambayo ni mishono ya vitambaa, na nimeweza kuwaleteeni siku ya leo, na tutaweza kuangalia vitambaa vikali ambavyo vimeweza kutrendi pamoja na mishono ya kistaarabu au mishono ya stara ambayo ama mishono ya heshima ambayo nimeweza kukuwekeni siku ya leo, na tutaweza kujiangalia mishono hiyo. Kwa hiyo mpendo wangu, kama ni mara yako ya kwanza kuangalia video hii au channel hii, naomba bonyeze hayo maandishi yako chini ya hii video yameandikwa subscribe ili usipitwe na video zetu kila tutakapokuwa tuna upload video. Ili kupata mishono mipya, mishono ya kisasa, mishono ya kijanja, unatakiwa kusubscribe channel yetu, na pia usisahau kucomment na kulike na kushare video hii kwa ndugu jamaa na marafiki. Na pia utaweza kujionea aina mpya ya mishono mipya, styling mpya utaweza kujionea katika siku ya leo. Na kitambaa cha kwanza ambayo nimeweza kukuandalia siku ya leo ni mshono huu hapo. Angalia design ya mkono, ameweza kufungia na mkanda. Hiyo ni gauni ya solo, lakini pia ina marinda ambayo imewekwa. Ukiangalia vizuri utaweza kuona aina hiyo ya marinda ambayo imeweza kuweka katika vazi hilo. Vazi jingine ni hilo hapo, ni simple dress, lakini mikono yake ina ngazi tatu, lakini pia ni mikono mizuri na ni gauni ambalo limeweza kudamshi sana katika vazi hilo hapa. Ni kitambaa kizuri na pia kinapendeza. Pia kuna vazi kama hilo ambalo ni aina ya gobeli, mikono yake ni mikubwa ambayo imeweza kuunganishwa pamoja na bega, lakini pia ni mshono mzuri na umependeza sana. Hivyo mpendo wangu, nahitaji comment nyingi sana katika video hii ambayo nimeweka, kama vitambaa hivi ambavyo vyote ni vitambaa vipya ambavyo vimeweza kutokea. Mishono yote ambayo nimeweza kukuwekea hapa ni mishono mipya kabisa kama tunavyoiona. Ameweza kuchanganya rangi kama hivyo, mkono wake ni mkubwa, mkono wa solo, lakini pia ni mkono mzuri sana na umependeza. Ukiangalia katika kitumbo hapo ameweza kuwekea na belt. Kwa hiyo mishono ni mizuri sana mpendo wangu. Ukiangalia mshono huu hapo ni simple, lakini una mpasuo. Huo mpasuo hapo ndio ambao umeashiria vazi zima ambalo nimeweza kukuwekea siku ya leo, na hiyo ni simple. Ukiangalia mbele hapa ni pafupi, nyuma ni parefu, na ni nguo nzuri sana na imependeza sana katika vazi hilo. Na pia kuna vazi hilo ambalo unaweza kuchanganyia rangi, ameweza kuchanganyia red pamoja na black ama nyekundu pamoja na nyeusi. Kwa hiyo mavazi yote ambayo nimewekea hapa ni mavazi ya simple, lakini pia ni mavazi ya heshima, mavazi ya kistaarabu. Kama tunavyojua jamani, mavazi ya kistaarabu yanavaliwa sehemu gani, yanavaliwa wakati gani? Kwa hiyo vazi lolote la kistaarabu huwa sana sana linavaliwa katika sherehe. Unaweza kuvaa katika sherehe, katika maulidi, unaweza kuvaa aina hiyo ya magauni kama haya ambayo nimewekeni hapa, maana yote ni magauni mazuri, ni magauni pambe tu. Yaani ni magauni ambayo yako simple, mtu yote anaweza akavaa na akapendeza. Ukiangalia vazi hilo, ameweza kubadilisha rangi, ameweza kuweka rangi ya kijani pamoja na kitambaa upande mwingine na upande mwingine. Ama unaweza kuvaa kama hiyo, ni mfano wa koti, lakini ndani unaweza ukavalia nguo ya aina nyingine na ukawa umependeza. Pia vile vile unaweza kuchanganyia kama hivyo ambavyo unaweza kuchanganyia. Ukiangalia huo mkono, la hiyo ni simple dress jamani, ni gauni tu la kawaida, ni simple dress, lakini mkono wake ukiuangalia unakuvutia sana katika vazi hilo hapo. Tuangalie shingo ya hii nguo. Hiyo mikono ni mirefu, lakini angalia shingo hiyo nguo, angalia hicho kilemba hapo, ameweza kuchanganyia rangi, lakini pia ameweza kupendeza sana katika vazi hilo. Na pia kuna vazi kama hilo hapo tunaloliona ni marinda chini, lakini ni vazi moja zuri sana. Hilo hapo ni simple, lakini mikono yake imeweza kuwekwa mikono mikubwa na ndio maana ameweza kupendeza. Mpasuo kwa mbele, ukiangalia mikono yake ya hiyo nguo ni nzuri, nimependeza sana. Mimi mwenyewe pia nimeipenda sana hiyo nguo. Mikono yake mikubwa, lakini ni simple dress, ukivalia mtandio unakuwa unapendeza sana katika vazi hilo. Hivyo ni vitambaa kimoja, lakini mishono Iko tofauti tofauti, kama hivyo tunavyoona hapo, mkono wa simple, lakini hiyo ni simple dress, imeweka mpasuo, imeweka na vifungo kwa mbele. Kwa hiyo mishono yote ambayo naiweka hapa mpendwa wangu ni mishono ya kisasa kabisa, ni mishono mizuri ambayo mishono iko very classic, ni mishono ya kisasa kabisa. Mishono hii unaweza kuipata, hauwezi kuipata kwingine kokote zaidi ya TZ Fashion. Kwa hiyo kama ni mara yako ya kwanza mpendwa wangu kuangalia video hii, naomba sana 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 unachotakiwa kukifanya ni kusubscribe channel yetu ili usipitwe na video zetu kila tutakapokuwa tuna upload video, kwa sababu kila siku tuna upload video ya mishono mizuri ya kisasa inayotoka, mishono bomba yote tunakuwekea hapa. Aina yote mishono ambayo unaitaka, gubeli, vijora, mabaibui yote unaweza kucomment hapo chini na sisi moja kwa moja tutakuletea aina hiyo ya mishono unayoitaka. Unataka mishono ya baya, unataka mishono ya magauni marefu, kwa ni magauni ya vitenge, magauni ya vitambaa. Kwa hiyo nikipata comment nyingi ndipo ambapo naweza kuandaa video hii. Kwa hiyo nimeweza kuandaa video hii kwa sababu nimepata comment nyingi sana za watu wanataka mishono ya vitambaa ya magauni marefu. Kwa hiyo nimeweza kukuandalia mishono hiyo hapo ili mpendo wetu uweze kuenjoy, kufurahi, lakini pia kuweza kuangalia mishono mizuri ambayo imeweza kutoka katika wiki hii hapa. Kwa hiyo mishono ipo mingi sana mpendo wangu, mishono mizuri mizuri sana na inapendeza kama hivyo tunavyoiona hapo. Yote ni mishono classic na material yake pia vitambaa ambavyo vimewekwa hapa ni vitambaa ambavyo vimependeza sana, yani vitambaa ambavyo mtu yote anaweza akavaa na akapendeza, iwe ni sare, unaweza ukadesign mshono kama huo na ukawa umependeza sana. Hata wewe mwenyewe pia unaona huo mshono ni mzuri sana. Kwa hiyo unaweza kudesign na ukawa umependeza sana katika vazi hilo hapo. Ukiangalia vazi juu lilivyokuwa limedamsh, ukiweza kuvalia hivyo unakuwa unapendeza sana. Ama unaweza pia ukachanganyia plaining na kitambaa kimoja cha kitambaa cha kawaida na ukapendeza sana. Angalia ngazi ngazi ya huo mkono, lakini pia angalia mkono chini ulivyokuwa, na ni mshono mmoja mzuri sana na umependeza. Hizo nguo jamani hapo ni very classic, zina mikanda nyuma, lakini pia tumeweza kuchanganyia na kitambaa chingine cha plaining. Kwa hiyo mishono ambayo naiweka hapa mpendo wangu yote ni mishono ya Kiafrika, na mishono hii Mwafrika yote anaweza kuvaa muda na wakati wowote na akawa apendeza sana. Either ni sare ama umeweza kutokelezea kwa namna yoyote ile, unaweza kuvaa aina ya mishono kama hii ambayo nimeiweka hapa. Kwa hiyo ukiangalia mishono mikono yake, ukiangalia ameweza kuweka vifungo, lakini pia kuna mpasuo ambao ndani una kitambaa chingine. Kwa hiyo mishono hii yote ni mizuri na mishono hii hapa iko very classic na mtu yote anaweza kavaa. Kwa hiyo katika mishono hii nahitaji comment nyingi sana hapa katika mishono ambayo nimeiweka. Nahitaji comment nyingi sana ili niweze kujua watu wangu mnataka mishono aina gani, niweze nikaandaa mishono hiyo kwa wingi kama nilivyopokea comment za mishono ya vitambaa ya magauni marefu au migono ya stara fashion ambayo ni mishono mizuri, basi na mimi nitaweza kupokea comment kutoka kwenu. Kwa hiyo una maoni, una ushauri, unaweza ukaandika hapo ili mpendo wetu tuweze kukuwekea mishono ile ambayo utakuwa unaitaka. Kwa hiyo nahitaji comment nyingi sana katika video hii. Ushauri unapokea, napokea ushauri, napokea maoni, napokea chochote kile unataka kuandika, unaweza kuandika hapo chini ili moja kwa moja tujue kabisa mnataka mishono aina gani ili niweze kuandaa mishono hiyo kwa wingi. Sina la ziada, tukutane next video. Bye bye, nawapenda sana.